Kijana yule bwana, alhamdulillah. Kijana yule bwana, masha Allah. Pamoja na yeye linatajwa jina la nani? La Allah. Kuna mwingine akitajwa yeye linatajwa na jina la shetani. Kijana yule bwana, a'udhu billah. Kijana yule Yani akionekana tu ni jambazi ambaye anapopita, hata kama yuko kwenye matembezi ya kawaida, watu hawalali kwenye mtaa, kwamba fulani kaonekana. Yani ile kuonekana tu inatishia amani. Ujana ni kitu chenye thamani sana katika umri wa mtu. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wal asri innal insana. Kuna bwana mmoja wa Bukoba, sehemu moja inaitwa Rwanda, Alhaji Hamdan, alituona mimi na Amir Bilali akasema, bora nyinyi watu mmeo wa vijana bwana, unapata raha ya kuishi na mkeo vizuri, unatumia ile nafasi ya nguvu ya baina ya mke na mme. Lakini ukiwa mzee, mara nyingine unaweza ukamuita mama watoto, hali huku imeshakaa vizuri, na yeye ana majukumu jikoni, akichelewa kukizima na unaanza kuvoka, naona sasa mama fulani bwana, nimekuita uje hapa, umechelewa, sasa imezima mpaka wiki ijayo. Sala ala nabii. Takbir. Ujana, ashabab quwwatun baina dhufain. Ujana ni pawa baina ya udhaifu wa aina mbili. Kwa hivyo tuna udhaifu wa utoto na tuna udhaifu wa uzee. Kwa hiyo unapokuwa kwenye umri huo, umri ambao macho yanaona, umri ambao masikio yanasikia, umri ambao unaweza kuruka, kukimbia, kufanya, kusoma, unachezea wewe umri wako. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, la tazalu qadami abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba'a khisal, an umrihi afna, wa an shababihi fima ablah, wa an malihi min aina iktasab wa fima anfaq. Mtume sallallahu amesema sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hatoacha mja mguu hautainuliwa siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya maswali mane. Swali la kwanza, an umrihi fima afnahu, umri wake umemalizikia katika jambo gani? Mtu anaishi bwana mpaka anakufa hana manakibu yoyote. Yaani marehemu atakumbukwa kwa nini sasa? Ana nini cha kukumbukwa? Watu wanapotaja mema yaliyofanywa na watu wao, yeye hana. Kwa labda ukitaka kumsifu marehemu baba yako useme alhamdulillah, baba yangu alikuwa amejaliwa hata ukileta sinia anaweza kumaliza la ugali. Sasa hana kitu. Sasa ameishi akamaliza akachezea umri wake mpaka anakwenda akhera, hana utajo.
Sallu ala nabi.
Na bado kuna baadhi ya watu hapa hapa kwanza duniani, hata kabla hatujafa kwenye maisha haya haya, mtu amekuwa ana amali njema za kheri, ni mtu aliye na manufaa kwa wazazi wake, kwa jamii yake, kwa taifa lake rasmi na kwa Uislamu kwa jumla. Ni mtu aliye na maana katika jamii, mtu ambaye anapotajwa inakumbukwa kheri, mtu ambaye anapotajwa pamoja na jina lake linatajwa jina la Allah.
Bwana tumekwenda kukutana na fulani, alhamdulillah. Kijana yule bwana, alhamdulillah. Kijana yule bwana, masha Allah. Pamoja na yeye linatajwa jina la nani? La Allah. Kuna mwingine akitajwa yeye linatajwa na jina la shetani. Kijana yule bwana, a'udhu billah. Kijana yule Yani akionekana tu ni jambazi ambaye anapopita, hata kama yuko kwenye matembezi ya kawaida, watu hawalali kwenye mtaa, kwamba fulani kaonekana. Yani ile kuonekana tu inatishia amani. Ujana ni kitu chenye thamani sana katika umri wa mtu. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wal asri innal insana. Mungu anaapia wakati, wakati, thamani ya wakati. Angalia, kiyama kimeitwa saa. Tusemeni kiyama kimeitwa saa. Wayasalunaka ani saa. Jamani, saa si mnaijua saa? Sasa saa itakuwepo bila wakati? Saa, kiyama kimeitwa saa, na umri au mwisho wa kila kitu imeitwa ajali. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa. Kwa hiyo huu wakati mabwana ulivyo na thamani yake kwenye dini yetu ya Kiislamu, hata shahada ni lazima uitamke ndani ya wakati. Firauni aliishi muda mrefu, alifikishiwa ujumbe, aliona miujiza mbele ya Nabii Musa, lakini hakutumia wakati kutamka ashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka hatua za mwisho kabisa. Sasa ndio anaelekea kufa, mauti yameshamkuta. Saa, unaona saa hiyo, wakati huo ndo anasema ashhadu an la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Usicheze na mauti. Aliyejiita Mungu anasilimu. Uliwahi kukuta Mungu anasilimu? Cheza na mauti nini wewe? Mauti yasikie hivyo hivyo, ndugu zangu. Hii amani tulionayo katika nchi yetu lazima tuilinde. Inshallah. Inshallah. Mahala mtu akichoma moto kwenye pori na moto ukawa unawaka, unakiona kila kiumbe kinakimbia, kinakimbiza maisha yako. Hata yule mdudu, hata yule kiumbe mmoja mwenye maringo sana ya kujidai anayeitwa kinyonga yule, umeona anapiga yule anatembea hivyo kama kuna amani. Ukiwa moto umewaka, kinyonga anakimbia kwa yale madaha ya kupeleka pana amani, ndo anafanya hivyo. Sala la Nabi. Hii saa yasalunaka ani saa, kiyama kimeitwa saa. Na huu umri mabwana, au maisha au ni wakati, ni amri ya Mungu. Ndiyo maana umeambiwa hicho kiyama. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha. Sadaqa Allah.
Wanakuuliza ewe Muhammad juu ya kiyama, wewe uko wapi katika kuitaja saa hiyo? Ila rabbika muntahaha, mwisho wa jawabu la jambo hilo liko kwa Mola wako. Biblia inasema hivyo hivyo. Ama kuhusu siku ya hukumu, hakuna aijuae hata mwana ila Baba. Saa, wakati. Kuna watu walikuwa wanamwambia Mtume Muhammad kwamba wao wanataka wamuone Mungu au malaika waje. Mwenyezi Mungu akasema siku ile kitakapokuja kiyama, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Siku kitakapoonekana kiyama, nafsi yoyote haiwezi dakika hiyo kunufaika na imani. Yaani mtu hawezi saa hiyo ndo akasema ashhadu an la ilaha illallah. Umekwisha pita wakati. Alikuwa na wakati wa kutosha kabisa, alihubiriwa vya kutosha, maredio yanahubiri, magazeti yanaandika, vitabu vipo, alikuwa na nafasi. Kuna hekima gani kwamba jua sasa ndio linatoka magharibi? Mtu dakika hiyo ndo anasema sasa naamini. Unaamini nini wewe? Unaamini macho yako? Manake kuna watu wao hawamwamini Mungu, wanayaamini macho. Na hizi hawasi, ndugu zangu, hizi hawasi hizi tano hizi, macho, masikio, ulimi, pua, hivi ni vitu fulani maalumu vilivyo na uwezo ulio na mipaka maalumu. Kuna vitu viko nje ya hizi, ingawa vipo. Kuna vitu vipo lakini macho hayawezi kuviona. Kuna vitu vipo lakini masikio hayawezi kuvisikia. Kuna vitu vipo lakini pua haiwezi kuvinusa, kwa sababu sisi tumejaliwa kuona kadiri maalum. Kwa hiyo ukiona watu wanaojali sana au kupenda miujiza miujiza, ogopa watu hao hawana imani. Kwani Bwana Yesu alisema heri wale wanaoamini bila kuona. Wakati mwanafunzi wake alipotaka, anamwambia Bwana, mimi nimepaa. Aseme eti hawezi kuamini mpaka apashike pale mahala ambapo alipochomwa, tena apashike kwa kidole chake. Msipende sana miujiza miujiza, kila jambo miujiza. Watu wanaotaka sana kuona, ina maana asili yake ni watu wasiokuwa na imani. Mwenye imani anaamini bila kuona. Sasa mimi nawaulizeni nyie wote hapa mmeshafika Madina. Sasa kwa taarifa yenu, huko Madina alikozikwa Bwana Mtume, mabwana, ukifika pale mabwana, unashuhudia imani ya Waislamu na mapenzi yao mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Unaona watu wamevaa nguo zao zile, kwa sababu wanakuwa hawajavaa ihram. Unaona mataifa yao yameandikwa kwenye nguo zao, wote wanatoa salamu, assalamu alaika ya Rasulallah, Nashhadu annaka ballaghta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-um. Ukiona huyo, unaona mtu huyo nyuma yake ameandikwa South Africa, nyuma yake ameandikwa Kazakhstan, nyuma yake ameandikwa Ufaransa, nyuma yake ameandikwa India, nyuma yake ameandikwa Qatar. Unaiona dunia inatoa saluti na heshima mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Ina maana watu wamemwamini na kumfata Bwana Mtume Muhammad, hawakuwa na haja ya kuonyeshwa miujiza ndio waamini.
Salia Mtume.
Hekima kwamba kikionekana kiyama, likionekana jua, atakaporejea mwana wa Maryam, zitakapoonekana ishara zile kubwa za mwisho za kiyama, kwa nini wakati huo imani itakuwa haikubaliki? Unajua kwa nini? Siri ya mtihani imeshavuja. Siri ya mtihani, mtihani unakuwa ni mtihani unakubalika kwenye kusahihishwa, unakuwa ni mtihani uko sildi na unalindwa na askari. Hakuna mtu yoyote anayekijua kilichoandikwa humo. Utakutana nayo wewe kwenye meza unayefanya mtihani. Sasa kama ulikuwa unakula ugali unalala, sasa ndo utajua mwenyewe. Lakini ina maana hakuna anayejua kilichoandikwa mle. Ndo maana ya nini? Mtihani. Sasa sisi kumwamini Mungu bila kumuona, kukiamini kiyama bila kukiona, kumwamini Mtume Muhammad bila kumuona, hiyo ndiyo imani. Kwa sababu wewe unapoona ndio ukaamini, ina maana kwamba wewe umeamini macho yako. Sasa na haya macho, ndugu zangu, haya macho hayana uwezo wa kuona vitu vyote, au unasemaje? Na haya macho mara nyingine huwa yanaweza akasema uongo. Unaweza kuwa unatembea ukaona kwa mbali kama dalili ya mvua, au jua likiwaka kule kwa mbele kunaonekana kama kuna nini, kama maji, lakini ni maji, sio maji. Sasa wewe ukiyategemea macho haya yaliyo na uwezo wa kiwango fulani cha kuona ndio iwe kigezo cha imani yako, basi imani yako ina upungufu. Sio kila kitu kinaonwa. Wewe si unayo akili au unasemaje? Sasa niambie, akili yako ikoje sasa? Ipo au haipo? Niambie ikoje ile yako wewe mwenyewe dakika hii hapo ulipo, unaiona? Sio kila kitu kinaonwa. Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kusema kwamba ile wal asri innal insana fi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anapia wakati huu, wakati unahusika katika kila kitu. Mtu yoyote anapochezea wakati wake, lazima mtu yule atakuja kujuta, kwa sababu kila mwanadamu ana leo na kesho. Kila mwanadamu ana leo, na Mwenyezi Mungu asema walitanzuru nafsi ma qaddamati lighad, kila nafsi ijiangalie imejitangulizia nini kwa ajili ya kesho. Hizi kesho ndugu zangu ziko nyingi, hizi kesho zipo nyingi. Kesho ya ujana ni nini? Uzee. E bwana, je, kesho ya uzee? Mauti. Mtu ukiona ushapitia vyeo vyote, mtoto, kijana, baba, ukaisikia babu, ujue itafuata marehemu. Ndio maana wengine wao hawaitaki sana hiyo babu hiyo, sana la nabii. Lakini kuna kipindi huwa Fikia imeshatangazwa mbinguni kwamba we ni babu, na watakuita babu kila sehemu. Tangu ulikuwa unashangaa mpaka baadaye kweli inabidi ukubali upokee. Manake mwanzo wa ubabu wakati za babu, huyo babu mwenyewe anaitwa hapa yuko wapi huyo babu? Kumbe tayari shakuwa babu. Sala ala nabi. Kesho ya afya ni nini? Kesho ya afya ni maradhi. Kesho ya mtumishi ni nini? Ni kustaafu, ama sivyo? Kwa hiyo kuna kesho nyingi, na kila mtu ambaye hakuitayarisha kesho yake, ikija hiyo kesho ikamkuta hajaitayarisha, lazima atapata matatizo, kwa sababu yeye alikuwa anatakiwa ile kesho aiandae leo, ili ikifika hiyo kesho imkute yuko tayari. Na asipofanya hivyo, akatumia ule wakati wake kwa maandalizi ya kesho yake, yani kesho ya kwamba leo mimi ni mtumishi, kesho ni mstaafu, leo mimi ni kijana, kesho mimi mzee, leo mimi ni mzee, kesho mimi marehemu. Kesho zipo nyingi na ni lazima uziandae, vinginevyo itakuwa innal insana lafi khusri. Hili neno linatisha, innal insana lafi khusri. Tusemeni innal insana lafi khusri, hakika mwanadamu yuko katika hasara. Maneno haya anayasema nani? Mwenyezi Mungu. Sasa naomba tuyatafakari. Insan awe lafi khusri, mwanadamu awe kwenye hasara. Vipi mwanadamu awe kwenye hasara? Allahu Akbar. Mimi hapa ninayezungumza ni insani, na nyie mnayesikiliza kila mmoja insani. Mungu ametangaza hasara. Kuna mfanya biashara gani ambaye anataka hasara? Mtu yoyote anaposikia neno hasara, namna gani anavyochukua tahadhari? Hasara bwana, tufanye huu mzigo unapeleka kuuza, utapata hasara. Mtu atakwenda. Sasa hasara hii inetangazwa na Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni hasara gani? Hasara hii inayotangazwa ni kwamba kwanza ule muda wa yeye mwanadamu kuwepo kwenye hii dunia hajui. Vinginevyo nani aliambie yeye anajua ataishi umri gani? Mabwana, sisi sote situpo. Sasa nauliza, nani anajua umri aliopangiwa na Mungu? Na sasa we shemzee huyu ana neno lake moja linasema hivi, tunatembea juu ya mabomu. Tunatembea juu, yaani ile tunatembea juu ya mabomu, yani hujui saa gani litakupata jambo gani, kwa sababu hujui wewe umri wako utaisha lini. Umri uliotumia na umri uliobaki, je, uliobaki unaujua? Mabwana, umri uliobaki unaujua? Na Mwenyezi Mungu amesema idha jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Itakapofika ajali, yani wakati uliopangwa huyu mwanadamu kuondoka, la yastakhiruna sa'atan, hatachelewishwa hata sekunde moja, wala kupeleka mbele wala kurudisha nyuma. Ikifika pale ulipopangwa mshale kwamba huyu mtu atakufa saa 8:25, ikifika pale kwenye 5 ta La yastakhiruna saata. Sasa hasara anoisema Mwenyezi Mungu baada ya kuapia wakati, wakati wenyewe ule anaoishi hauko katika mamlaka yake, wala haelewi ni kadiri gani ya muda gani ambao alionao hapa duniani, na kuwepo kwake hapa duniani kupo kwa amri na matakwa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haijui yeye saa yake ya kuondoka. Halafu muda ule ambao alionao anachezea, na saa ingine anatamka kabisa yeye mwenyewe mwanadamu kwamba vipi bwana, nakwenda to waste the time. Eti anakwenda kupoteza. Tena anatumia neno poteza, kupoteza, na anachopoteza ni wakati, kitu ambacho idha mamara la yaudu wala yuawadh, kitu ambacho kinapopita. Leo tuko Biharamulo, Jumapili leo. Hii siku ikipita imeshapita, haitarudi hadi siku ya Kiyama. Kisha mtu anachezea wakati. Hata shahada ni lazima uitamke ndani ya nini? Ya wakati. Ukichelewa kuitamka ikaja Kiyama, la tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Saa hiyo yaani na maana jibu limeshakuwa wazi. Wewe hujawahi kusikia kwenye kanuni za mtihani, mtihani ukionekana umevuja, karatasi zikawafikia watu kabla ya siku ya mtihani, matokeo yale yanakubaliwa na baraza la mtihani? Yanafutwa hayafutwi? Yanafutwa. Yanafutwa kwa nini? Kwa sababu majawabu yamekwisha onekana. Kwa hivyo, kwa kuwa mitihani yenyewe ya maswali imeshaonekana, kwa hiyo majibu hayatakubaliwa. Ndio maana kwamba likitoka jua kutoka magharibi yake, ambayo itakuwa ndio alama zile kubwa za Kiyama, mtu akiamini saa hiyo imani yake haitakubaliwa aliyekuwa hajaamini kabla. Unaona, la tanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, haitakubalika nafsi yoyote imani yake, nafsi ambayo ilikuwa haijaamini kabla ndani ya wakati. Au kasabat fi imaniha khaira, au nafsi hiyo au mtu huyo akachuma mambo ya kheri kutokana na imani aliyonayo. Watu leo wana imani, imani mabwana ni mtaji. Ile ashhadu an la ilaha illa Allah ni nini mabwana? Mtaji. Mtaji unaokuwezesha wewe kufanya biashara ya swala, ya saumu, ya sadaka, ya zaka, ya al-amru bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, ya kuwatii wazazi wako, kwenda katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ndani lazima uitamke shahada ndani ya wakati. Si tu shahada, lakini katika nguzo zetu za Kiislamu kuna swala. Na hii swala aya yake iko maarufu sana katika thamani ya wakati. Tuisomeni pamoja ile aya. Mwenyezi Mungu asema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna salata ile ingine, inna salata kanat lilmu'minina, hakika swala kwa waumini inaasaliwa kwa nyakati maalumu. Huwezi kusali swala ya dhuhuri usiku wala swala ya isha mchana. Kitaban mauquta, auqatu salawat, nyakati za sala. Asubuhi na wakati wake, dhuhuri na wakati wake, Asri ina wakati wake, magharibi ina wakati wake, na isha ina wakati wake. Huwezi ukasali tahajudi mchana, wala huwezi ukasali dhuha usiku. Au mnasemaje mabwana? Kila jambo lina nini? Lina wakati wake. Kwa hiyo waja wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanaozitumia vizuri nyakati. Yeye Mungu jaala al-laila wan-nahara khilfa liman arada an yadhakkara au arada shukura. Mwenyezi Mungu amejalia al-laila wan-nahara khilfa, usiku na mchana vinabadilishana. Vinapobadilishana, huu ni mtaji unaokwenda na nyakati, nyakati ambazo ndani yake kuna amali, amali ambazo ndani yake watu wanapanda vyeo kwa Mola wao, na wale wasiotumia nyakati hizo ndio wanamokula hasara mle. Watu wanakula hasara mle. Watu wakati wanasoma, wewe umekaa kwenye TV unaangalia nani, mchezo wa Isidingo. Watu wanasoma, baadaye mwenzako unamuona anakuja kupanda cheo, unabaki tu, huyu kazaliwa hivi hivi namuona. Usimuone hivi, huyu alikuwa na makamasi sana zamani. Wakati huo mwenzako unamsikia spika anamwambia, ndugu Kasimu, swali la nyongeza. Sala la Nabi. Bwana huyu alikuwaga tu hapa hapo tu nyumbani tulikuwa naye, tena tena alikuwa mjinga mjinga alikuwa. Tunauliza, je, sasa tusipoteze umri katika maneno mawili. Tusipoteze umri katika maneno mangapi? Tunyanyue mikono tuseme mawili. Tusipoteze umri katika maneno mawili. Tusipoteze umri katika maneno mawili. Maneno hayo unajua ni nini? Saufa na laita. Sema saufa na laita. Hayo maneno mawili. Saufa ni nini? Nita. Bwana we, tusome bwana we. Nitasoma. Bwana we, kijana bwana, fanya kazi tutafute maisha. Nita. Nita, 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 nitasoma, nitakwenda, nitalima, nitaumekalia, nita, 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 nita. Mwisho wake imesha inapompita yule mtu ile wakati, badala aangalie sasa wanachoita wanawachuoni istidraku mafata min alula, kuyawahi yale yaliyokwisha kumpita, kwamba je, kwa muda huu uliobakia mimi bado sijafa, naweza kufanya nini? Ndilo jambo unaotakiwa ufanye. Sasa usikalie kusema laita. Nimesema saufa na ingine laita. Saufa manake nitasoma, nitakwenda, nitafanya kazi. Saufa, saufa, saufa. Na baada ikimpita anakaa chini, anapoteza wakati mwingine kwa kusema ninge, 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 ngenge, ninge. Simama wewe! Laita, laita, laita. Wa hal yanfa'u shay'u laita? Laita shababu yuba'u bay'an fa'ataitu al-mubayi'a ma yuridu. Laita shababu yaudu yawman faukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu. Laita wa laitani ana. Qadim, simama sasa. Yani usikae chini ukasema, hey, bwana we, usinione mimi niko hivi. Unajua mimi ninge soma, ninge jua, nisinge wekalia tu ngengenge ninge. La kufanya kwamba je, dakika hii hapa nilipo sasa, dakika hii nilipo, Sasa naweza nikafanya nini? Kwa sababu kufa sijafa. Ndio maana Mtume amesema la yatamannayanna ahadukumul mauta, mtu yoyote asitamani mauti. Kwa sababu tumeelewana bwana? Kwa nini? Kwa sababu iwapo unatamani mauti kwa sababu wewe umetenda mema, huenda ukiwa hai utatenda mema zaidi. Fursa ya uhai hiyo. Na kama unatamani ufe kwa sababu una madhambi mengi, huenda ukibaki hai unaweza ukapata nafasi ya kuleta nini? Toba. Kwa hiyo wewe bado uko hai. Kwa hivyo sasa ni kusimama kuanzia pale ulipo na kusonga mbele, kufanya kinachoitwa istidraku mafata min alula, kuyawahi yale ambayo tayari yalishakupita, lakini unataka angalau something is better than nothing, angalau upate chochote kidogo, hata kama ni mwishoni. Tumeelewana? Usipoteze wakati tena. Mwanzo ulipoteza wakati kwa neno saufa, sasa unapoteza wakati tena kwa neno laita. Saufa na laita, semeni. Na hii saufa mara nyingi ni neno la mzembe. Baba anamwambia mwanangu, nenda sharirengemo shala baba nita kumekucha leo mwanangu, nenda kule shamba ukapalie palie zile ndizi. Hakuna neno baba yangu nita. Mwanangu, limeanzishwa hapa sehemu wanasomesha kompyuta, wanasomesha udereva. Nenda mwanangu ukajifunze, niko tayari. Hakuna neno baba nita. Mwanangu we sasa ni mkubwa, oa. Ah, baba mimi bado. Wewe unasema bado. Na wazazi kila wakikuona wanakuona macho yako hayajainama yako mitaani. Watu wanataka waone wajukuu zao mapema. Tunajua hiyo bado uneng'ang'ania ni bado ya kukwepa majukumu. Na mradi wewe ni kijana mkubwa na bado unang'ang'ania kukaa pale nyumbani ili utumie nguvu za mzee wako, basi tafadhali kubali kwamba we bado ni mtoto. Na ukiwa ni mtoto lazima uishi katika sheria za kitoto. Si mnaelewa sheria za kitoto? Huwezi kwenda kuleta we sheria yako nyumbani kwenu kwa baba yako. Ye pale ana sheria pale nyumbani. Maadam kila ukiambiwa kuoa unakwepa kuoa. Mzee akikaa kwenye orodha ya bajeti yake anasema watoto nilio nao fulani fulani, na wewe jitu la miaka 28 unaandikwa katika orodha ya watoto. Ukiambiwa kuoa unakwepa, kumbe unakwepa majukumu. Ya ikija taabu ya utoto sasa, manake sangine unataka ukaangalie mechi ya Barcelona na nani na Liverpool au Man na Arsenal, lakini iko saa 8 na wazazi wako sio wapenzi wa mambo hayo. Kweli ni heshima utoke kuangalia mpira uje ugonge mlango? Ni heshima? Sasa utakuwa unapata tabu, na tabu yenyewe ni kwa sababu wewe sasa ni mkubwa, ila unang'ang'ania utoto ili uzidi kupata zile ofa za jasho ya yule mzee. Na yeye anakuambia mwanangu, sasa we mkubwa, oa. Na huko wakina mama, watoto wa kike ambao wako tayari kuolewa wapo tena wengi, wanawasubirini nyewe wanaume, lakini mnakuwa wazembe. Watu maskini wanahangaika, mara waache robo tatu ya maziwa wazi, labda atapatikana wa kunioa. Wanaume wenyewe wako wapi?
Simameni wanaume mkachukue majukumu yenu inshallah. Inshallah. Na nyinyi wazee, wakija watu kutaka kuchukua watu wao, jama wapeni. Wakija watu wanataka kuchukua watu wao, ni kweli kale katoto kako kabinti kako unakapenda, lakini sasa mali ya watu hii mpe mwenyewe. Wanasema nyanya iuze kabla haija. Ukichelewa kaka utatupa hata bure, haitanunuliwa. Swala ala nabi. Anakuja mtu anataka kuoa, we unaangalia hana mali, ana nini? Ana nini? Mpe. Mpe waende na wao wakapambane kwenye maisha. La msingi ni kuangalia, je, ana dini huyu kijana? Jambo la msingi la kuangalia, je, wamependana? Kwani na wewe ulikuwa kijana, mapenzi unayajua? Wakati wako na wewe wakupenda ulipokuwa unawapenda unaowapenda. Sasa nidhamu ya watu wanapenda na watu wanapendwa. Yuko mzee mmoja alikuwa na watoto wake wa kike, kila watu wakitaka kuja kuwaoa anakataa, anakataa, anakataa kwa vigezo vyake. Sasa na hana mtoto hata wa kiume. Ilipofika saa ya mauti, akawaita mabinti zake akawaambia hivi, wanangu, mimi kweli walikuja watu kutaka kuwaoa, mimi sikukubali, lakini sijui labda mnaweza kuwa mlikasirika au nini. Je, mnanisamehe wanangu? Wakasema, baba, hatukusamehe wewe duniani na akhera, kwa sababu sisi wakati huu tungekuwa tuko kwa waume zetu hata kama hawana kitu. Sasa wewe unakufa, sisi hatuna kaka hapa wa kutuangalia. Watu walikuja kutuposa, wanataka kuoa, ukatukatalia sisi. Kwa hiyo wazee, watu wakija wanataka kuoa, jamani, wapeni.
Takbir.
Huu wakati naozungumza wal asri, niseme sasa neno moja. Hawa watoto wa kike wana wakati wao wa kupendeza, wa kuvutia. Huwa kuna muda tena ukivuka, mwanamke huyo hachukuliwi tena kama binti, anachukuliwa kama mwanamke mkubwa. Na Mungu kwa hekima zake, kizazi cha kike ni kingi kuliko kizazi cha kiume. Kwa hivyo ushukuru wewe watu wanapokuja kuulenga mlango wako wakiwa wanataka kuoa kwako, ushukuru. Usiweke vigezo vyako wewe vya kibinafsi. Swala ala Nabii Mukhtar. Huu wakati ndio maana Mungu akasema wal asri innal insana lafi khusri. Itakuwaje huyu insani awe yuko kwenye hasara? Mabwana, miongoni mwa hasara kubwa sana duniani katika maisha ni mtu kujaliwa kuja kwenye huu ulimwengu akaishi mpaka akafa na akawa hakumjua Mola wake wa kweli. Narudia tena hili neno, hakuna hasara inayoshinda mtu kuja katika hii dunia akaishi na mpaka ikafikia hatua anakufa, lakini akawa hakumjua Mola wake wa kweli. Kwa nini ninaiita ni hasara? Ni hasara kwa sababu umbile lake mwanadamu limeumbwa kuabudu. Fitrat Allah. Umbo la kuabudu ni umbo ambalo aliloumbiwa nani? Mwanadamu. Sasa basi, akikosa kumjua Mungu wake wa kweli, Atakwenda kuabudu Mungu mwingine, atampa heshima ile, atamtolea sadaka, atamsujudia, atamwimbia, atamchezea, lakini kwa bahati mbaya vitu vile alivyotakiwa avifanye kwa Mungu wake wa kweli, yeye hana nia mbaya, ana nia nzuri, anataka kuabudu, anataka Mungu, anataka uchaji, lakini hakulenga. Ni kama vile mtu azaliwe mahala awe amemfahamu mtu fulani kama ndo baba yake, aishi naye kwa miaka yote hiyo, labda baada ya miaka mingi aje aambiwe, bwana we, pamoja na haya, huyu sio baba yako mzazi. Anajihisi unyong'onyevu vipi yule mtu? Na sio kama kwamba anajihisi unyong'onyevu kwamba hastahiki kufanya wema au hastahiki kufanya heshima, lakini yeye alikuwa anadhani kwamba viwango vya heshima anavyovifanya ni anamfanyia mzazi wake. Tumeelewana mabwana? Kwa hivyo Mungu amesema wal asri innal insana lafi khusr. Na hii ni hasara moja kubwa sana. Mtu kweli anakuja kwenye hii dunia, anaishi mpaka umri wake unakwisha na anakufa, hakujaliwa, hakubahatika kumwelewa mmoja wa kweli na wa pekee. Hatimaye akatoa nadhiri zake, akatoa sadaka zake, akatoa mali yake, akatoa jasho yake, akiwa anaamini kwamba huyo Mungu anayemwabudu ndiye Mungu wake, na ili hali sio Mungu wake. Hatimaye siku ya Kiyama anakwenda kujikuta amepigwa hasara ambayo hawezi kuja kurudi tena, kuja tena hapa duniani kumpata Mungu huyo ili amwabudu Mola wake aliyemuumba katika tumbo la mama yake, hatua baada ya hatua. Akawa alitoa mali, alisujudu, alitoa sadaka, alitoa wakati, akiwa anaamini kwamba mambo hayo anayafanya mahala panapostahiki kwa Mungu wake wa kweli. Hakuna hasara inayozidi hiyo. Insan, mwanadamu, sayyidul wujud, bwana wa ulimwengu, insan, mtu wa satellite, mtu wa kompyuta, awe kwenye hasara, ni hasara kubwa sana. Mwenyezi Mungu atukinge kwenye hasara hiyo. Ndio maana Mungu akasema illa alladhina amanu wa amilu salihati, ila wale walioamini na kutenda matendo mema, na wakahusiana juu ya haki na wakahusiana juu ya kusubiri. Watu hao wamevuliwa kwamba hawamo ndani ya ile hasara. Ili utambue wakati una nafasi kubwa katika maisha ya dini yetu. Hata zaka, nimesema shahada lazima uitamke ndani ya wakati, swala lazima uziswali ndani ya wakati, zaka lazima uitoe ndani ya wakati, idha halala alhaul, inapozunguka mwaka. Hata Ramadhani mabwana, Ramadhani kwa kawaida wakati wake ni siku ngapi? 30 au ayaman maadudat, ni wakati masiku 29 au 30. Sio Ramadhani tu, hata hija. Mwenyezi Mungu amesema alhaju Ashhuru maalumat, hija ni miezi maalumu, watu wanakwenda kule mfungo tatu. Mtu hawezi kukurupuka tu mwezi wa Rajabu akasema naenda hija. Tumeelewana mabwana? Kwa hiyo hii dini yetu ni dini inayothamini sana wakati, na lau tungezingatia mafunzo ya jinsi wakati unavyothaminiwa kwenye hii dini yetu, sisi tungekuwa ni watu tunaoongoza kwa kuchunga wakati. Lakini leo miongoni mwa jambo, acha nimalize na saa hii, miongoni mwa jambo linalotuathiri sana sisi katika dini yetu ni kutolinda wakati. Wewe ukitaka kulijua hili, 95% ya vikao vya Waislamu lazima wachelewe kuhudhuria. Kama nasema uongo, waulizeni viongozi, waulizeni walimu wa madrasa wanapoalika, jamani, tutakuwa na maonyesho hapa ya watoto yataanza saa 2 hadi saa 6:30 ili tuwahi dhuhuri. Ona sasa kama watafika saa 2. Bali kama jambo lenyewe linafanyikia kwenye uwanja, yule aliye karibu anachungulia, anasemaje? Watu wenyewe watu hawajaja. Yeye mwenyewe ndio mtu. Solo ndio mtu anayetakiwa kuwepo pale ni yeye. Yeye anachungulia hawajaja. Na mwingine anasema bwana, watu wenyewe hawaja. Na watu wenyewe ndio yeye ndio mtu anayetakiwa pale. Anasema watu hawajaja. Watu gani na mtu ndio wewe? Tumeelewana? Matokeo yake sasa, matokeo yake wale wanaowahi wanalazimika kuwasubiri waliochelewa. Unaona tabu? Wale waliowahi wanalazimika kukaa kusubiri waliochelewa, mpaka wale waliowahi wanaona bwana, mimi nadhani huko kuwahi hakuna maana sana, manake tumewahi lakini jambo halijaja mpaka wamesubiriwa waliochelewa. Kwa hivyo ni bora kuchelewa. Na matatizo ya kuchelewa mabwana, mtu yoyote anayechelewa kwenye jambo lolote lazima kuchelewa kwake kutamgharimu. Mtu yoyote anayechelewa kwenye jambo lolote lazima kuchelewa kwake kutamgharimu. Na naposema ndugu zangu huku kuchelewa kwenye wakati nina maana kubwa sana kuliko haya maneno. Angalia wewe, hata mijini mle Waislamu unakuta sehemu ardhi zipo, viwanja vipo, Waislamu hawachukui maeneo mpaka baadaye mji umepanuka, ndo sasa wanaanza kutafuta maeneo yanawagharimu pesa kubwa, na ili hali wao walikuwepo katika wakati waliokuwa na uwezo wa kuchukua sehemu kubwa kabisa kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya mustakbali ujao. Watu wanajiangalia tu. Wengine watu wa serikali wanasema, wanatoa taarifa kwa viongozi wa kidini, bwana, kuna eneo la jumuiya pale la huduma za jamii, pana stendi, pana kanisa, pana msikiti. Mashehe, haya twendeni mkachukue sehemu yenu. Sehemu gani itatosha? Unachukua, mtu anachukua bakora ya kuchora sehemu, halafu akiulizwa tena, saa ingine anaulizwa, shekhe, mbona sehemu hii ndogo, robo tatu ya eka? Shekhe wangu we, Waislamu wenyewe hapa tuko wangapi? Anaangalia wao ambao ni 12, anasahau baada ya miaka michache watakuwa 5,000. Wanataka nursery school, wanataka primary, wanataka secondary, wanataka maendeleo. Wakija kuangalia hawana nafasi, wanajiuliza hivi sisi Hapa mahala ni wageni? Ni wenyeji. Hivi wazazi wetu au wazee wetu hawakuwepo hapa? Walikuwepo, lakini walichelewa. Inabidi sasa wakachukua eneo huko mbali kabisa na mji. Lakini walio na akili zao wanawahi kule mbali kunakoonekana polini au nani anapataka hapa. Hata mtu akiomba kwenye serikali, bwana, naomba eneo lile kule kwa ajili ya mambo ya maendeleo, wala hakuna ugomvi. Kwanza kule polini kule nani atakuja? Kumbe watu wanafikiria baada ya miaka 50 utakuta ile sehemu iliyokuwa inaonekana porini ipo katikati ya nini? Ya mji, na alafu sehemu ni kubwa mpaka unajiuliza, hivi huyu mtu, hawa watu walipataje eneo hili kubwa? Waliwahi. Wal asri innal insana lafi khusr, waliwahi wakati bado hapo mahala panaonekana sio mali wala sio kitu. Kwa hivyo kila kuchelewa kuna gharama, lazima kutakugharimu. Lazima tutumie nyakati zetu vizuri. Kijana, tumia wakati wako kwa kusoma, kutafuta uchumi na kusonga mbele katika elimu na maendeleo. Na mzee, tumia wakati wako katika kuandaa, kuwasimamia na kujenga jamii yako. Inshallah. Inshallah. Ndugu zangu, katika hii fi sabilillahi huwa tuna vipindi vya tunaita siku 40 na miezi 4 fi sabilillah. Ndugu zangu, niwaambieni, mkulima wa kweli huwa anapuuza mbegu au anatunza mbegu? Mkulima wa kweli anapuuza mbegu au anatunza mbegu? Sasa nawaambieni hivi, mimi ninayezungumza hapa ni mtu niliyotoka kijijini Lohumbo mwaka 1977. Huyu hapa Amiri, njoo Amiri wangu, Amiri Hussein, njoo njoo. Huyu bwana Amiri, maanake haya mambo lazima kuyaelewa. Huyu bwana Amiri Haruna Hussein, huyu mwenyeji wa Bukoba, eneo la Kamachumu. Huyu bwana yeye akiwa na kundi lake la tablighi walifika kijijini kwetu, na akanikuta mimi ni kijana mdogo wakati huo na miaka 18. Akaniomba kwa baba yangu na akaniomba kwa shehe wangu ili nijiunge na makundi ya fi sabilillah. Tumeelewana? Yule mzee wetu kamili wangu, yule mzee wetu aliyokuwa kiongozi wetu, muasisi wa taasisi hii, mzee Abubakari Darwesh, nikimaliza tatia Fatiha tumwombee Mungu inshallah. Inshallah. Mzee yule atakumbukwa kwa juhudi kubwa sana. Sisi sote hapo unetuona tuko sisi tunayesimama tukasema, lakini wako maamiri wengine wakubwa kabisa. Huyu hapa Amiri, njoo Amiri. Amiri Ali Swedi, huyu bwana mwenyeji wa Kagera. Hawa wao tangu 73, mimi nimeingia 77, hawa wako tangu mwaka 73. Huyu bwana Ali Swedi. Hawa ndio watangulizi katika kazi yetu. Huyu ana wenzake ambao wameshafariki, mzee Abubakar Darweshi mwenyewe, marehemu Amira Walina pamoja na amiri wetu wa mkoa wa Shinyanga, inshallah ka amiri wangu. Kwa nini ninayasema maneno haya mbele? Maana yake ninayasema maneno haya ni kwamba nilipojiunga mimi nilikuwa na miaka 18. Wakati huo nilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutembea kwa kasi.
Navikumbuka sana hivyo vijiji vya Kanazi, Kanyinya, Muhutwe, Mukyaya, Kimbugu, Kikuku, Muleba, Omukigando, Shamba, Rwantege, Kishanda, Buganguzi, Rwanda, Kamachumu, Makongora, na kupanda kule katika wilaya ya Karagwe kuanzia chini pale Kihanga, Omuga Korongo, kuja hapo kuja Murushaka, Yanga, Murushaka, Nkwenda mpaka Rukulaijo, mpaka Kiamukumbagaire, mpaka kule Buge, nani kule Kagenyi kwa Haji marehemu Haji Twaibu Fataki, mpaka Kaisho, mpaka kufika kule Murongo, na kurudi tena hapa Buge, hapa Kagenyi, kupanda kule Kyerwa kwa marehemu Alhaji Dauda Makora, mpaka kule Katuntu, Nyakatuntu, mpaka Mabira, kupitia Rwambaizi kwenda Rushe, kwenda Kilifunjo, kote huko kufikisha neno la nani? La Mwenyezi Mungu. Hiyo ni Kagera. Kwa hiyo sasa basi, labda kwa nini nimetaja vijiji hivyo kwa mukhtasari? Nimetaja kuonyesha yule mzee ambaye aliyokuwa ndo mzee wetu, yeye alikuwa na neno lake, anasema nyinyi leo ni vijana, lakini tunawatarajia panapo majaliwa mje muisimamie kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu akiwapeni umri, huenda sisi tutakuwa tumekwenda akhera, na siku hiyo mtatuombea Mungu. Sasa na sisi hatutaki hii kazi iishie kwetu, tunataka tuifanyeje? Tuirithishe. Sasa tutairithishaje? Ndio maana tunauliza nani na nani ambao wako tayari kujitolea fi sabilillah. Nadhani Omari, sasa unaweza ukafunga hiyo nani.